Wapi? Nini Mungu alikutendea katika madhabahu hii? Ongea.
Asante sana. Kwa jina naitwa Alfayo Solomon Msumari. Nilikuwa nahudhuria kwenye maibada hii hapa kwa mchungaji Furaha hapa Mispa. Nilikuwa naekaa maeneo naitwa kwa Pole. Nilizungukwa na mambo mengi sana ya ajabu sana. Lakini namshukuru Mungu yote ameyafungua. Nikahama tena nikaja Mtarakwani. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi nimehama, niko Moshono na nyumba inafikia karibu na lenta, nataka kumalizia na kuhamia mahali hapa. Nimepata kazi sehemu nyingi sana, lakini sasa hivi nashuhudia kwamba mwezi wa 8 kuna mzungu mmoja anatoka Uingereza anakuja. Kuna mradi mmoja mkubwa sana wa kilimo nataka kuanzisha sehemu moja inaitwa Kiserian kule chini. Lakini hii yote ni kutokana na Mispa hii hapa ya Baba Furaha. Kuna mambo mengi sana yatafunguka. Nilikuwa siko hivi kwa kweli. Kipindi ya mwanzoni sikuwa hivi kabisa, nimeteseka sana.
Alikuwa amekonda bondeka.
Nimeteseka sana, nilishafukuzwa na kukimbia kabisa, nikaenda kijijini nyumbani, lakini Mungu alirudisha tena na nikapaa nikaenda kwenye matawi ya juu, na Mungu atanipeleka tena matawi ya juu zaidi. Nilikuwa napenda kutoa shuhuda, lakini nilifikiria akasema ngoja sitoe ushuhuda leo. Nilikuwa nataka nitoe ushuhuda Jumanne, lakini nashukuru tu kwamba mtumishi ameniona na akaniambia njoo, hebu njoo shuhudia.
Jumanne.
Kuna mambo mengi sana ya kuzungumza. Kweli Mungu wa madhabahu anatenda. Naomba msiache kuhudhuria ibada mahali hapa. Kuna mambo mengi tu yatafunguka.
Asante.
Nashukuru sana.
Asante.
Nashukuru sana.
Asante. Hebu geuka kwangu. Nyanyua mikono yako juu. Inapendeza Andrea. Andrea, wewe ulikuwa mgonjwa. Eh? Unaenda kabisa ukifanya namna hii, ukaja ukaponywa, lakini hata ile kumshuhudia Mungu inakushinda. Andrea, what is Andrea now? Unakumbuka ulirudia karibia kufa hivi Andrea? Hebu mpende mic kidogo, shusha mikono baba. Ilikuwaje Andrea? Sema tu.
Wana Mispa, Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa ukweli jina langu ni Andrea Mwarabu Kivuyo, ni mzaliwa wa kijiji cha Mwivaro. Nimepata na matatizo mengi sana, magonjwa mengi mpaka nimekwisha habari, yani sijui nini wala nini, lakini nilipohudhuria madhabahu ya Mispa nilibahatika kwa kweli kupata nguvu, na mpaka sasa hata ninapohudhuria na nikifika hapa tu matatizo niliyokuwa nayo yanaisha kule nyumbani. Kwa upendo kabisa, mtumishi Furaha kwa kweli aliniwekea mikono tu nikaona basi basi, na mama pia akafanya na maana, yani mimi miguu yangu nimekuwa kijana mdogo sana. Nilikuwa mtendaji sana, lakini nguvu zangu zipo tu, Mungu amezileta vizuri sana. Ndio maana napenda kuhudhuria mara kwa mara. Nikiona na matatizo mazito mazito nafika, wala sisemi, naingia tu. Mungu amenisaidia.
Kwa hiyo sasa umepona.
Nimepona kweli, yuko fresh kabisa.
Hebu nyanyua miguu nione kama iko sawa. Hebu kimbia kidogo kule juu. Yes. Bwana asifiwe. Ndio Andrea.
Asante sana.
Asante. Ubarikiwe Andrea.
Asante.
Na ngoja Andrea, nyanyua mikono hapo. So, baba nyanyua mkono na kaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli alikuwa mgonjwa, watu walimkatia tamaa. Siku hiyo amekuja yuko namna hii. Nikabandika mkono hapa, nikabandika huku. Nikamwambia jizungusha, akajizungusha. Fanya hivi, akafanya. Baada ya muda nikamwambia tembea, akaanza, akaanza mpaka leo ana miaka zaidi ya 3 yuko chuma. Fungeni macho. Nyosheni mkono kwa hawa watu. Ndio. Baba wa mbinguni, natamka kuanzia sasa kilio ambacho kinaandaliwa kwako, hichi kitu nakifuta kuanzia sasa, nikichora alama ya msalaba kama ishara ya kufunguka. Huru, free.